Pamene akuwuzidwa nkhani za uthenga wona,
Wanapoingia kuja huku
pamene akulowa,
wabatizwe ili wafanye nini?
abatizidwe
Wapate ondoleo la dhambi
kuti achotsedwe machimo awo ndipo apulumutsidwe.
na wapate kuokolewa. Hivyo ndivyo jinsi Petro anavyotueleza kisa cha gharika.
Mmenemo ndimene Petro akutiuza nkhani ya chivomero ya chigumulo.
Ulipopokea imani, unakumbuka ni wapi ulipobatizwa?
Pamene unalandira uthenga ndi kubatizidwa, mukukumbukira kuti ndi pati pamene munabatizidwa?
Ninyi mliobatizwa pale pale, mimi ndipo nilipobatizwa pale.
Pamene amene munabatizidwa pamalo aja amene inenso ndinabatizidwa.
Na ninapofika mahali pale,
Ndikafika pamalo aja
niko naona kaburi ambayo nilizika maovu yangu.
ndimaona manda amene anaukisa,
Maana nilikwenda kuzika dhambi zangu.
ndaona manda amene ndinasiya machimo anga.
Na nilipotoka ndani ya yale maji,
Pamene ndinatuluka madzi aja,
hakuwa tena mimi.
kunalibe inenso pa nthawi ija.
Ulipotoka ndani ya yale maji,
Pamene inu munachoka madzi aja, sanali inuyo.
hakuwa wewe tena. Aliyetoka ndani ya maji alikuwa ni Kristo ndani yako.
Amene anachoka anatuluka madzi aja anali Khristu mwa inu, chifukwa anagwetsa machimo,
Maana aliosha dhambi, ukazikwa ndani ya maji.
inuyo munayikidwa madzi.
Ulipotoka mle, ukatoka na mwili wa utukufu.
Pamene munachoka mmenemo, munachoka ndi thupi la
Mwili wa utukufu.
thupi la ulemerero.
Ule haleluya kanisa.
Amen.
Kila wakati unapokumbuka ubatizo,
Pa nthawi zonse ndikakumbukira ubatizo,
mshukuru Mungu ya kwamba nilizika dhambi zangu.
funika kuti uzikumbukire kuti ndinayika machimo anga m'manda.
Lakini shetani atakwambia hazikuisha.
Komano Satana atakukuza kuti sizinathe, atakuza kuti sizinathe, chifukwa atakuza kuti zulonso munakwiya.
Atakwambia hazijaisha. Maana hata jana kwanza ulikasirika. Unawezaje kusema kwamba ulizizika?
Mutakunena kuti munazisiya manda bwanji, komano munakwiya.
Bado wewe nakudai.
Inuyo mukadali ndi ngongole.
Shetani atakuja kukukumbusha hilo jambo.
Satana akukumbusani zinthu zimenezi.
Mwambie shetani,
Tamuwuzani Satana mmene mukulankhula naye si umene mmene mukumulankhula.
unayeongea naye sio huyo unayeongea wewe. Hiki ni kiumbe kipya ndani ya Kristo.
Ine ndi munthu watsopano mwa Yesu, si munthu uja wakale.
Mimi si yule wa zamani. Mimi ni wa sasa.
Ine ndi watsopano, si ine ndekha.
Na si mimi tena. Hata unayeongea naye sasa ni Kristo aliye ndani yangu.
Olo mmene mukulankhula naye tsopano ndi Khristu amene ali mwa ine.
Ondoka mbele yangu na utokomee huko.
Chokani pamaso panga ndikupita uko kutali kwa ine.
Sukuma shetani,
Tamuwuzani Satana, musamunyengerere.
acha kumbembeleza. Haleluya kanisa. Na Marko 16:16
Marko 16 verse 16.
kuna ujumbe hapa.
Pali nkhani pano.
Kitabu cha Injili cha Marko 16, neno la Bwana linasema,
Marko 16:16, mawu a Yehova akuti, kunena tomwe Marko pa nkhani imeneyi
nasema ya kwamba kwa ujumbe huu ni huduma aliyofanya kupeleka Injili,
ndi ntchito imene amapereka uthenga.
na wote walioamini Injili aliyokwenda nayo
Onse amene anakhulupirira uthenga amene anabwera nawo anabatizidwa, ndipo anawawuza kuti
walibatizwa. Na akawaambia ya kwamba yeyote ambaye atakayeamini ujumbe huu
onse amene akhulupirira uthenga umenewo akabatizidwa
na akibatizwa ataokolewa. Ataokolewa. Ataokoka.
apulumutsidwa.
Lakini yeyote asiyeamini
Komano yense amene salandira uthenga wabwino
atahukumiwa.
adzalangidwa.
Kwa hiyo mimi nina ujumbe kwako mchana wa leo.
Chotero ndili uthenga kwa inu tsiku la lero.
Wewe ndugu ambaye ulifanya maamuzi Sabato iliyopita kubatizwa,
Mzanga amene mnatenga chisankho sabata latha kubatizika,
nataka nikupe moyo ya kwamba hatua uliyofanya,
ndifuna ndikupase ndikuthandizeni kuti chimene unasankha,
jua uko kwenye vita.
kumene kusankha kwanu mudziwe mwalowa mu nkhondo, chifukwa mawu a Yehova akunena
Maana neno la Bwana linasema wote wanaotaka kuishi maisha ya utauwa wataudhiwa.
onse amene afuna azikale ndi moyo wabwino a Yehova aka avutika.
Kwa hiyo utakutana na shida hapo mbeleni.
Tikudziwa kuti mukumana ndi mavuto patsogolo.
Inawezekana labda hata baada ya kutoka kwenye ubatizo ulifika nyumbani ukakutana na vita.
Zitakuteka kuti olo pamene munachoka ku ubatizo kufika ku nyumba munayambana ndi nkhondo.
Na kama hujavipata hapo mbeleni, jaribu lipo.
Ngati siunapeze nkhondo, muzidziwe kuti patsogolo ilipo nkhondo ndithu.
Siri ni moja.
Chinsinsi ndi chimodzi:
Usijibu kila shitaka linapokuja kwa ajili ya imani yako.
Musayankhe chonse chimene akukuwuzani chosemphana ndi chikhulupiriro chako.
Kila shitaka litakuja juu ya imani yako,
Chonse chimene azakuwuzani choyipa chifukwa cha chikhulupiriro chanu, tamuwuzani Yesu mu mtima mwanu kuti Yehova tandithandizeni.
mwambie Yesu ndani ya moyo wako, Bwana Yesu nisaidie. Na Kristo yuko tayari kufanya.
Khristu ali ready kukuthandiza.
Kwenye kitabu cha Warumi 8:1,
Aroma 8 verse 1.
8:1, neno la Bwana linasema, ukubali kuacha mambo ya mwili
Amene munasankha kusiya zinthu za
na ukakubali kumfuata Yesu kama mwokozi wa maisha yako.
ndi kulingalira kusatira Yesu ngati Ambuye ndi Paulo akunena
Kila Paulo anatuambia hakuna hukumu ya adhabu.
kuti kulibe
Kuna hukumu ya adhabu kwa wote walio ndani ya Kristo,
kulangidwa kwa onse amene ali mwa Yesu Khristu, chifukwa mkati mwawo mulibe machimo.
kwa sababu ndani yao dhambi hakuna. Na atakapokuja kuangamiza dhambi,
Olo akabwera
kuangamiza dhambi,
kuziweruza machimo,
wewe utakuwa umetoka katika hukumu hiyo.
inuyo simuweruzidwa, simukhala pa chiweruzo chimenechi.
Hukumu hiyo haina tena na sehemu katika maisha yako.
Chiweruzo chimenechi chilibe nthawi olo mpata pa moyo wako.
Ni swala la uamuzi wako, uamuzi wangu.
Chimene chikufunika ndi kusankha kwanu kapena kusankha kwanga,
Maana watu wa kipindi cha Nuhu walihubiriwa,
chifukwa anthu a nthawi ya Nowa analalikidwa,
waliokoka wachache,
amene ndi ochepa ndi amene anapulumutsidwa,
na dunia hiyo iliangamizwa kwa maji.
komanso dziko lonse pa nthawiyo inawonongedwa.
Hii tunayoishi
Dziko limene tilimo
haijawekwa tena akiba kwa maji.
sikuyikidwa chifukwa chowonongedwa ndi madzi.
Hii sasa itaharibiwa, kumewekwa hazina ya moto.
Imeneyi ili ulipo moto umene uzawononge.
Kwa hiyo kabla ya wakati huo kufika,
Pa nthawi imeneyo isanafike,
ni vizuri tutubu dhambi zetu kwa Yesu.
zabwino kuti tilape machimo athu kwa Yesu Khristu, tipatse Yesu miyoyo yathu,
Kabidhi Yesu maisha yetu, kwa maana ulimwengu tunaoishi sasa,
chifukwa mudziko limene tilimo,
jinsi wakati unaenda kuwa mdogo,
nthawi imene ikuchepa,
na ndivyo jinsi maovu nayo yanaendelea kuzidi kuwa makali.
imene machimonso akukula kwambiri.
Usiangalie mambo ya dunia hii.
Musayang'ane zinthu za dziko lapansi,
Ishi duniani ukiangalia mambo ya mbinguni.
takhalani mu dziko lapansi komano kulingalira zinthu zakumwamba.
Leo tuko na festival iko pale.
Lero tili ndi festival.
Najua baadhi tuko hapa, lakini tuko hapa kimwili. Baadaye ya kwamba ibada ikiisha nikipiga lunch tu mimi naenda naelekea mahali pale.
Ndikudziwa pakati pathu pali ena kudikira kuti tikamaliza ulaliki, tikamaliza lunch, tizipite kumeneko.
Mimi sijui ni nani.
Sindikudziwa kuti ndi ndani, ndi mboni yako komanso mboni ya ine.
Unajua mwenyewe, najua mwenyewe. Lakini nakupatia ahadi hii, utakapokwenda
Komano ndikufuna ndikuwuzeni motsimikiza kuti mukapita,
wende na andiko la Isaya 58:13.
muzipite ndi ya Isaya
58:13,
58:13, imene ikunena kuti
ambayo inasema ya kwamba ukigeuza mguu wako na kuihalifu sabato ya Bwana,
ukatembenuka ndi kusiya ndi kuchimwisa sabato ya Yehova,
Bwana anasema ya kwamba
Yehova akuti
ukihalifu sabato yangu,
mukaononga sabato langa,
huko nako kwenda siko pamoja na wewe.
kumene mukupita ine ndilibe ndinu, ine siyenda limodzi ndi inu.
Haleluya kanisa.
Amen.
Yaani ukienda wewe tambua kwamba hivi ninavyokwenda,
Mukapita kumeneko mudziwe kuti pamene ndikuyenda uko, chonse chimene ndiona komanso kumva,
chochote nitakachokwenda kuona na kukisikia huko, anayekisikia si Kristo,
amene akumva si Khristu,
anayekisikia ni wewe
amene akuchimva ndiwe komanso ndi mzimu wa Satana amene wakupanga kuti upite komweko.
na roho ya shetani iliyokusukuma kwenda huko. Naweza tu nikakupa shauri ya kwamba nenda utulie nyumbani,
Chimene nditakulangizani chakuti tapitani muzikale chete ku nyumba, tawerengani mawu a Yehova,
soma neno la Mungu. Maana Mungu anataka aone tofauti kati ya watoto wake na watoto wa dunia hii.
chifukwa Yehova akufuna kuona kusiyana kwa ana a dziko lapansi ndi ana ake.
Haleluya kanisa.
Amen.
Ulimwengu unakoelekea huko naenda kwenye anguko.
Dziko lapansi kumene ikupita pamalo akugwa,
Na mambo ya dunia yanang'aa, yanapendeza sana kuona na kusikia pia.
komanso zinthu za dziko lapansi likuoneka ngati ndi zabwino kuona ndi kumva.
Bwana anasema ya kwamba
Koma Yehova akunena kuti
hakuna hukumu kwa watu walio ndani ya Kristo.
amene ali mwa Yesu Khristu kulibe chiweruzo.
Watakao kwenda huko hao sio wa Kristo.
Amene apita kumeneko Amenewo si a Khristu.
Wewe ukienda ujua kwamba mimi si wa Kristo.
Mukapita kumeneko mudziwe kuti ine si wa Khristu.
Ndio maana naenda huko kudunia.
Ndi chifukwa ndikupita ku dziko.
Sasa kama Kristo atakupokea tena mimi sijui.
Ngati Khristu akulandiranso sindikudziwa ine.
Mimi sijui.
Iye sindikudziwa.
Lakini kama vile mjumbe
Ngati ine ngati mtumwi
nikukupatia tu taarifa,
ndikukupasani chenjezo,
kwa maana walipohubiriwa hawakusikia,
chifukwa pamene analalikidwa sanamve,
na wachache waliosikia walibatizwa na wakaokolewa.
ndi ochepa ochepa amene anamva anabatizidwa ndi kupulumutsidwa.
Tulizika yote ya kale, sasa sisi tu wa Kristo.
Ife tayika kumanda zonse zakale, apapa ife ndi a Khristu.
Haleluya kanisa.
Amen.
Mungu atusaidie pale tulipofanya maamuzi ya kumpokea Yesu katika maisha yetu,
Mulungu atidalitse. Mulungu atithandize pamene tinasankha kulandira Yesu Khristu,
tuishi kwa kuongozwa na Roho wa Mungu.
tikale mosogozedwa ndi Mzimu Woyera.
Sio kwenda pale tu, hata unapotoka hapa maneno utakapoenda kuongea, mtakapokutana wawili,
Sikupita kumeneko kokha, komano olo tikachoka pano mawu amene tilankhule anthu awiri olo atatu tikakumana,
kama utaongea, tafakari unachokiongea kama kitamrudishia Bwana utukufu.
pamene mukusegula kamwa kanu kapena mlomo, muziganizire mmene mawu amene mutakulankhula bwino.
Tabia njema inaharibishwa na mazungumzo mabaya.
Khalidwe labwino litakuwonongedwa ndi zilankhulo malankulo osakhala bwino.
Mungu atubariki
Mulungu atidalitse.
na tunawaalikeni tena jioni.
Tikuyitaniraninso madzulo.
Sisi tulivyoonekana tupo pamoja.
Mmene tinaonekana masanawo, tinabwera masanawo, tizibwerenso madzulo.
Bwana abariki neno lake na tubariki sote katika jina la Yesu.
Mulungu adalitse mawu ake, atidalitse tonse mu dzina la Yesu.
Amen.
Amen.